Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maashira almuslimina walmuslimat, ndugu zangu Waislamu, wanaume kwa wanawake, la yakhfa alaina jami'an ma ya'ishuhu kathirun min almuslimin fi bu'di an dinillah, haifichikani kwetu sisi kwa pamoja hali na maisha ambayo wanayoishi wengi katika Waislamu, nayo si mengine ni maisha ya kuwa mbali na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa maisha wanayoishi katika wengi ni tafritu fima aujaba Allah, ni kule kuzembea katika yale ambayo aliyoyawajibisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'addin lima naha Allah, na kuchupa mipaka katika yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Fakam hum ulaika alladhina yanzuruna ila ma harrama Allah, ni maelfu ya watu wangapi, kwa matilioni ya watu wangapi ambao wanajishughulisha na kutizama yale aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kam hum ulaika alladhina yu'dhuna ibadallah, na ni watu wangapi ambao kazi yao ni kuwaudhi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kam hum ulaika alladhina ya'kuluna wa yashrabuna ma harrama Allah, na ni watu wangapi wanakula, wanakunywa, wanavaa vile alivyoviharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kam hum ulaika alladhina yataamaluna birriba, na ni watu wangapi leo katika zama zetu wanaofanya miamala, biashara za kiriba. Kam hum ulaika alladhina yauquna abaahum, na ni watu wangapi ambao leo wana waasi na kuwajeuri na kuwakaidi wazazi wao. Wayaqta'una arhamahum, na kukata ndugu zao. Wa ghairuhum kathirun wa kathirun, na wengineo wengi na wengi. Wa haulai kulluhum ma'a ikhtilafihim, ma'a ikhtilafi jaraimihim, na watu hao pamoja na kuhitalifiana makosa yao. Hao utakuta na makosa ya kuiba, hao utakuta na makosa ya kuzini, hao utakuta na makosa haya, pamoja na kuhitalifiana kwa makosa yao, wataaddudi maasihim, na kule kukithiri kwa maasi yao, lakini la yazaluna yaishuna tahta dhilli dairati lislam, bado wanaishi chini ya kivuli cha Uislamu, wakiwemo azunatu, wazinifu, pia walbughat, na wenye kuchupa mipaka, waqutaa aturuqi, na majambazi kama hivyo. Haulai kulluhum maa idhami jaraimihim, hawa wote pamoja na kwamba makosa yao madhambi yao ni makubwa wanayoyafanya, lakini la yazaluna muslimin, bado ni Waislamu. Lahum ma lilmuslimin wa alaihim ma ala almuslimin, wana wao yale ambayo Waislamu halisi wanastahiki kuyapata na Waislamu wanatakiwa kuwafanyia wao yale ambayo wanapaswa kuwafanyia Waislamu wengine. Wa inni muhaddithukum alyawma an amrin adhimin, lakini leo mimi nitakuhadithieni na nitakuambieni jambo kubwa, wa faridha min faraidhillah, na faradhi miongoni mwa faradhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Bal hiya amudu hadha ad-din, bali jambo hilo ndio nguzo katika hii dini. Man dhayyaaha fahuwa lima siwaha adya, yoyote atakaye zembea katika jambo hili na kulipoteza, basi kwa mambo mengine atakuwa amepotea zaidi.
Man tarakaha lam yuqbal minhu siyamun wala sala, na atakayeliacha jambo hilo haitokubaliwa kwake yeye funga yake wala zaka yake wala haji wala ghair dhalika, wala hija wala mengineyo yasiyokuwa hayo. Inni muhaddithukum an ibada, mimi leo nitakusimulieni ibada hiyo ambayo adhama Allahu sha'naha, Allah amelitukuza jambo lake, wa dhaafa ajraha, na pia Allah kaukuza ujira wake, wa faradhaha min fawqa samawati, na Allah kalifaradhisha jambo hilo juu ya mbingu zake, wajaalaha awwala shay'in yuhasabu alayhi al-insan, na Allah jambo hilo kalifanya kwamba ndiyo jambo la kwanza ambalo atakalohesabiwa kwalo mtu baada hayatihi, baada ya maisha yake ya duniani. Inni muhaddithukum alyawma anis sala, ndugu zangu, si jambo lingine bali jambo hilo ni swala. Jambo hilo ni jambo la swala ambalo bila shaka pia ndilo lilotukusanya siku ya leo katika nyumba miongoni mwa majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, allati hiya amudu hadha din, swala ambayo ni nguzo katika nguzo za hii dini. Wallati man tarakaha faqad inhadama dinuhu, jambo ambalo atakayeliacha mtu basi ajue ya kwamba dini yake imevunjika. Ndugu zangu katika imani, yoyote atakayeacha swala afahamu vyema kwamba tayari kashaivunja dini yake, wa kharaja min dairati lislami, na katoka katika mzunguko wa Uislamu. Waswara a'dhama jurman min az-zina was-sariq wa mudmin al-khamr, na ajue kwamba amefanya kosa kubwa kuliko kosa analolifanya mzinifu na mwizi na yule mwenye kudumu katika pombe. Ndugu zangu katika imani, swala ina nafasi kubwa mno. Jambo la kuacha swala ni baya mno kuliko jambo la mzinifu na kuliko jambo la mwizi na kuliko jambo analolifanya mlevi wa kudumu. Bali afahamu kwamba mwenye kuacha swala amekata kiunganishi kilichopo baina yake na Mola wake, wa khasira dunya wal akhirah, na afahamu kwamba kapata hasara ya dunia na akhera, na dhalika huwa alkhusranu almubin, na hiyo ndiyo hasara ya waziwazi kabisa. Wa uqsimu billahi laula saama wal malal, lau si kuchoka na kuwachosha watu kila siku kuzungumzia jambo moja, basi ingelikuwa kila Ijumaa inapasa watu wazungumzie umuhimu wa swala, na ingekuwa yapasa kila mimbari, basi kila khatibu azungumzie jambo linalohusiana na swala, kwa sababu swala ina nafasi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa nini? Na kwa sababu watu wenye kuacha swala ni wengi. Ni watu wangapi ambao hawaswali? Ni baba zetu wangapi ambao hawana umuhimu na jambo la swala? Ni dada zetu wangapi? Ni kaka zetu wangapi? Hivi wadhani Lushoto hii tuliyokuwa nayo Waislamu ndio hawa watu ambao tuko hapa msikitini? Hivi wadhani wale wote waliofungua mabiashara yao wakati huu wote sio Waislamu? La, sio hivyo. Waislamu wako wengi, lakini jambo la swala hawalitilii umuhimu na hawajui nafasi ya swala katika Uislamu, na hawajui kwamba kuacha swala kuna mtoa mtu katika Uislamu wake. Lau angelikuwa mtu anafahamu vyema kwamba kuacha swala kuna mfanya yeye asiwe Muislamu, basi asingethubutu hata mara moja kuipuuzia swala na kuwa mbali na swala, bali kama angekuwa anaitwa Muhammad angejibadilisha jina mwenyewe akaitwa Joni, akaitwa majina mengine yasiyokuwa majina ya Waislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kavunja nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo ya kule kukithiri watu kuacha swala, kwa sababu hiyo ya kuwa watu wengi hawajui umuhimu wa swala, ingelipaswa kila Ijumaa basi kila khatibu alazimiane na kuwakumbusha watu jambo linalohusiana na swala yao. Ndugu zangu katika imani, ni watu wangapi ambao nyuso zao hazionekani katika majumba ya Allah kama haya? Na ni watu wangapi ambao hawaonekani katika majumba ya Allah isipokuwa siku za Ijumaa kama leo hivi? Yaani mtu Uislamu wake ameona kwamba ni kuswali Ijumaa tu, lakini hizi swala tano za kawaida za kila siku hana elimu nazo, hana umuhimu nazo, kazipuuzia na kazitupilia mbali. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu Waislamu, laqad adhama Allahu min sha'ni hadhihi alibada aljalila, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amelitukuza jambo la ibada hii tukufu, wa faradaha ala nabiyihi bila wasita, na kuonesha kwamba swala ina umuhimu mkubwa. Ndio maana Allah akaifaradhisha swala kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama pasi ya kiunganishi chochote. Wahai kama wahai Allah ameuleta kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia Jibril alaihi salatu wassalam. Lakini swala kama swala, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kuichukua yeye kama yeye moja kwa moja pasi ya kupitia Jibril kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kuonesha kwamba swala ni jambo kubwa mno. Swala ni kitu kinatakikana kipewe nafasi, na Allah kaifaradhisha swala fi a'dhami makanin, katika eneo takatifu, kama amara biha anbiyaahu wa rusulahu, kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala mitume wake na manabii wake wengine katika jambo zima la kufanya ibada ya swala. Faqala ta'ala mukhatiban nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya kumhutubia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa amur ahlaka bis-salati wastabir alaiha, waamrishe watu wako, iamrishe familia yako, wake zako, watoto wako, jamaa zako, wale wote ambao wako chini ya usimamizi wako, waamrishe swala, wasabiri alaiha, na endelea juu ya jambo hilo, na vumilia katika swala. La nas'aluka rizqan, hatukuombi riziki, nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa, bali sisi ndio tunaokupa wewe riziki na mwisho mwema ni kwa yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala mukhbiran an Isa alayhi salam, na Allah akazungumza hali ya kuwa anatupa habari kutoka kwa Nabii Isa juu yake swala na salamu, waja'alani mubarakan ainama kuntu, na amenijalia mimi Allah ni mwenye kubarikiwa popote nilipo, popote nitapokuwa. Wa auswani bisalati wazaka, na akanihusia mimi swala na zaka, madumtu hayya, maadamu ni hai. Nabii Isa anasema kwamba waja'alani mubarakan, Mwenyezi Mungu amenijalia mimi ni mwenye kubarikiwa, ainama kuntu, popote nitapokuwa. Wa auswani biswala, na Allah akanihusia mimi kuswali, wa zaka, na akanihusia zaka, madumtu hayyan, maadamu ni hai. Yani swala haikatiki kwa mtu yoyote yule, sawasawa awe ni mtume, sawasawa awe ni sahaba, sawasawa awe ni tabiiyu, sawasawa awe ni mtu wa kawaida, muda ya kuwa yuko hai anapumua. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, mwabudu Mola wako mpaka yatakapokufikia mauti. Swala haikatiki mpaka siku mtu atakapotolewa roho yake, na kuonesha kwamba swala ina umuhimu mno. Ndio maana mtu hata kama anaumwa hawezi kuswali kwa kusimama, bali ataswali akiwa amekaa, na kama hawezi kuswali akiwa amekaa, basi ataswali hata akiwa yuko chalichali, na kama hawezi kuswali akiwa yuko chalichali, basi ataswali hata kwa ubavu ubavu, na hata kama hawezi kutawadha, basi ataswali kulingana na hali yake, hata kama hana uwezo wa kutawadha, hata kama hana udhu, Aswali. Na hata kama yuko kwenye vita, basi ataswali hata akiwa anatembea. Hii ni ishara inayoonyesha juu ya kwamba swala ni jambo kubwa, swala haiachwi kwa hali yoyote ile. Sasa ikiwa mtu akiwa katika hali hii, akiwa safarini, akiwa mgonjwa, akiwa yuko mahututi, anatakikana aswali. Je, ni madhambi kiasi gani anayapata na ni hatari kiasi gani ambayo anajiingiza katika hatari hiyo? Yule ambaye ana afya yake ni mzima, hana tatizo, hana shida yoyote, lakini swala kwake yeye ni sawasawa na kwenda kuuza bangi katika kituo cha polisi. Itakuwaje? Waqala an Ibrahima alayhi salatu wassalam, na Allah amesema akiwa anatuhabarisha habari kutoka kwa Nabii Ibrahim juu yake swala na salamu. Nabii Ibrahim anamwambia Allah, Rabbi, ewe Mola wetu, ij'alni muqima sala, nijalie mimi mwenye kusimamisha swala. Ij'alni muqima sala wa min dhurriyati, nijalie mimi niwe mwenye kudumisha swala na kizazi changu. Rabbana wataqabbal dua, ewe Mola wangu na kuomba unikubalie dua yangu. Nabii Ibrahim anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie yeye, amwafikishe yeye na kizazi chake wawe ni wenye kudumu katika ibada ya swala, na akimuomba Allah kwa mara nyingine kwamba wataqabbal dua, na ewe Allah na kuomba unikubalie maombi yangu. Waqala an Ismaila alayhi salatu wassalam, na Allah pia akionesha juu ya umuhimu wa swala, Allah anatuhadithia kutoka kwa Nabii Ismail juu yake swala na salam. Allah anasema wakana ya'muru ahlahu bis-salati, alikuwa ni mwenye kuamrisha watu wake kuswali, wazaka na zaka, wakana inda rabbihi mardiya, na alikuwa mbele ya Mola wake ni mwenye kuridhiwa. Waqala amiran nabiyahu Musa alayhi salatu wassalam, na Allah amesema hali ya kumwamrisha mtume wake Musa juu yake swala na salamu, innani ana Allah, hakika mimi ndiyo Allah. Allah anamwambia Nabii Musa, innani ana Allah, hakika mimi ndiyo Allah, la ilaha illa ana, hakuna Mungu isipokuwa mimi tu, fa'budani wa aqimis salata lidhikri, niabudu mimi kisha simamisha swala kwa ajili ya kunitaja mimi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala wa khataba bani Israila biqawlihi, akawahutubia wana wa Israili kwa kuwaambia hivi, wa idh akhadhna mithaqa bani Israila, pale tulipochukua mkataba kwa wana wa Israeli, la ta'buduna illa Allah, kwamba hamtoabudu isipokuwa kumwabudu Allah tu, wa bilwalidaini ihsana, na muwafanyie wazazi wawili wema, wa dhil qurba, na watu wa karibu pia muwafanyie wema, waliyatama, na mayatima, walmasakini, na maskini, waqulu linnasi husnan, nasemeni kwa watu wema, wa aqimu salata, kisha dumisheni swala, wa atu zaka, kisha mtoe zaka, thumma tawallaitum illa qalilan minkum, kisha mkakengeuka isipokuwa wachache miongoni mwenu, wa antum mu'ridun, hali ya kuwa ni wenye kupuuza. Ndugu zangu katika imani, Allah amechukua ahadi, Allah amefunga mkataba na wana wa Israeli kwamba wasiabudu isipokuwa kumwabudu Allah. Lakini si hivyo tu, mkataba huu ulikuwa umebeba vitu vingi ndani yake pia, wabilwalidaini ihsana, na muwafanyie wazazi wawili wema. Na hili nalo ndugu zangu katika imani limekuwa sugu katika baadhi ya watu. Ni watu wangapi ambao baba zao mama zao wako hai, lakini anaweza akakaa mwaka mzima hajui baba yake anakula nini, mama yake anakula nini, baba yake anavaa nini, mama yake anavaa nini. Halafu huku mitaani Anasifiwa ni watu, yani watu wanamsifu, fulani bwana, acha bwana, ukienda naye hotelini bwana, yani unakula unachokitaka. Lakini wakati huo baba yake anaishi kwenye nyasi, baba yake anaishi kwenye udongo, baba yake analalia nyasi, baba yake analalia mchanga, baba yake hata kile kitanda cha kamba pia kashindwa kumnunulia baba yake. Bali si hivyo tu, wakati mwingine anamwambia dingi, bwana, mimi sijakutuma bwana, sijakuandikia barua ya kunizaa mimi bwana, wewe starehe zako ndizo zilizokupelekea kupatikana mimi, lakini mimi sijakuandikia barua ya kunizaa. Lakini si hivyo tu, wamefikia baadhi ya watu kuambia mpaka mama zao, hata wewe pia ungechelewa ningekuzaa mimi. Lakini si hivyo tu, wamefikia wengine mpaka kuwapiga. Ndugu zangu katika imani, ikiwa Allah anasema wala taqul lahuma uffin, usiseme kuambia wazazi wako uffi. Uffi ni kile kitendo cha kutumwa, cha kuagizwa ni baba yako, alafu ukasema, ukaguna, ukasema ah. Yani ikiwa kitendo hiki Allah amekikataza pamoja na udogo wake, itakuwaje kwa yule mtu mwenye kumkemea baba yake? Itakuwaje kwa yule mtu anayempiga baba yake? Ni watu wangapi ambao wakitumwa hawatumiki ni baba zao, wakiamrishwa hawaamrishiki? Bwana dingi, mimi na kazi zangu. Ni watu wangapi wa aina hizo? Na ukizingatia ni mara ngapi baba yako na mama yako amekesha kwa ajili yako, ni mara ngapi wamevaa viaraka kwa ajili yako, ni mara ngapi wamejinyima, ni mara ngapi wameamua kuishi kwenye nyumba za nyasi, kwenye nyumba za matope kwa ajili yako, wakusomeshe wewe, wakulee wewe, wakuhudumie wewe, lakini wewe umekuwa ndio jambazi namba moja kwa wao, adui mkubwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah alichukua mkataba kwa wana wa Israeli kwamba wasiabudu isipokuwa Allah, lakini pia wawafanyie wazazi wawili wema. Kisha wadhil qurba, sio wazazi tu, na watu wa karibu. Kuna baba zako wadogo, kuna shangazi zako, kuna wajomba zako, kuna mama zako wakubwa, kuna majirani zako, kuna jamaa zako wa karibu, kuna marafiki zako, pia uwafanyie wema. Lakini leo imekuwa kinyume chake, yaani mtu ataka pia, hata kama Allah kamruzuku kambadilishia mfumo katika maisha yake, kamruzuku kamwongezea kipato, ataka jirani yake wa karibu amjue kwamba yeye ni nani, yaani yeye ni nani. Ataka pia hata asubuhi ile, yani jirani yake aje amsalimie yeye, sio yeye kwenda kumjulia hali jirani yake. Bali si hivyo tu, anaamua wakati mwingine hata kubadilisha ulaji ili lengo kumuumiza jirani yake, kumchoma jirani yake roho. Wakati mwingine anaamua kuwapa watoto wake hata baadhi ya vitu ili waende wakawaringishie watoto wa majirani zake. Ndugu zangu katika imani, hawa majirani, hawa jamaa zetu wa karibu wana haki, wanapaswa kufanyiwa. Waliyatama pia Allah amesema na mayatima pia tuwafanyie wema. Lakini ni watu wangapi ambao wao wanapaswa kuwasimamia mayatima, badala ya kuwafanyia wema, basi utakuta wale watoto wakiwa ni wadogo, basi msimamizi ataanza kuuza vishamba, vijumba, ving'ombe, vyote anataka afagie. Huu ndio wema. Walmasakini, lakini pia na maskini. Hujaambiwa kwamba maskini umdharau kwa sababu ya umaskini wake aliyokuwa nao. Hii riziki uliyokuwa nayo hukuipata kwa akili yako wala kwa elimu yako. Kama anavyosema, elimu ni ufunguo wa maisha. Elimu ni sababu miongoni mwa sababu, lakini riziki ya mtu iko pale pale, si kwa ujanja wako wala si kwa elimu yako. Kwa hiyo usitumie elimu yako, usikitumie kipato chako katika kuwadharau maskini. Hapana. Waqulu linnasi husna, kisha mseme na watu kwa maneno mazuri, ishini na watu kwa wema, msiwe na maneno mabaya. Ni wangapi katika sisi mtu anajipamba na suna vizuri, ukimwangalia basi suruali kakata, ukimwangalia basi ndevu kaacha, ukimwangalia ibada za swala tano hazimpiti, ukimwangalia wakati mwingine hizo swala za usiku hazimpiti.
Swala za faradhi na baadia, lakini kinywa chake ni kichafu, maneno yake ni mabaya, kauli zake watu wamezichoka. Yani hazungumzi na mtu maneno mawili matatu, isipokuwa katika hayo mawili ni ya karaha. Yani kinywa chake kinatoa maneno ambayo hayaendani na utu wake, hayaendani na mandhari aliyokuwa nayo. Ni watu wangapi leo ni Waislamu, lakini jinsi walivyokuwa na lugha chafu, mpaka hata mtu akimwona anakuja anaamua abadilishe njia kwa lugha yake ilivyokuwa mbaya. Ndugu zangu katika imani, tujifunze kuwa na maneno mazuri. Kisha Allah akasema, wa aqimu salata wa atu zaka, kisha dumisheni swala na mtoe zaka. Thumma tawallaitum, Allah anawaambia wana wa Israeli, kisha mkakengeuka. Si wana wa Israeli tu waliokengeuka, bali hata sisi pia tumekengeuka. Illa qalilan minkum, isipokuwa wachache miongoni mwenu. Wa antum mu'ridun, hali ya kuwa nyinyi ni wenye kupuuza. Walaqad raghaba an-nabiyyu alayhi salatu wassalamu ummatahu fi salati fi ghairi ma mawdhi'in fi hayatihi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameukokoteza na kuuhimiza umma wake katika jambo la swala katika nyanja mbalimbali katika uhai wake, hata wa huwa yudiu ummatahu fi akhir hayatihi, mpaka hata ile siku ya mwisho Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatolewa roho katika uhai wake, aliwaambia umma wake, as-sala as-sala, jamani, swala swala swala, wama malakati aimanukum, na vile vilivyomilikiwa ni mikono yenu. As-sala as-sala wama malakati aimanukum, swala jamani, swala jamani, na vile vilivyomilikiwa ni mikono yenu. Wa akhbara sallallahu alayhi wasallama, na pia Mtume sallallahu alayhi wasallama akatuhabarisha anna hadhihi swala, kwamba hii swala tunayoiswali ambayo wengi katika sisi wanaipuuzia, hiya awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawma al-qiyama, ndilo jambo la kwanza ambalo atakalohesabiwa kwalo mtu siku ya Kiyama. Falaqad rawa at-Tirmidhi wa Abu Daud, amepokea Imamu Tirmidhi na Imamu Abu Daud an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Hurairah qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama min amalihi as-salah, jambo la kwanza atakalohesabiwa kwalo mja siku ya Kiyama katika matendo yake ni swala. Unafunga zako, una zaka zako, una njema zako mbalimbali, lakini kitu cha kwanza kitakachohesabiwa siku ya Kiyama ni swala. Hii ni dalili kwamba swala ina umuhimu mkubwa mno. Swala ni nguzo ya pili baada ya shahada mbili. Kwa hiyo baada ya shahada kinachofuata ni swala, na ndio maana siku ya Kiyama, kwa sababu mtu amekufa akiwa ni Muislamu, jambo atakalohesabiwa la kwanza ni swala. Mtume anasema fa in saluhati faqad aflaha wa najaha, swala yake itakapokuwa imeswaliwa kama alivyofundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, basi itakuwa mtu huyo amefaulu. Wa in fasadat faqad khaba wa khasira, lakini swala yake kama itaonekana ina viaraka, ina mapungufu, haikutekelezwa kama alivyoamrisha Allah na mtume wake, basi mtu huyo atakuwa kacheza patapotea na kapata hasara. Fa in intaqasa min faridatihi shay'un, na kama kitapungua chochote katika swala zake za faradhi, yani ikawa katika swala zako kuna baadhi ya vitu umeviacha, ima katika wajibatu swala au katika sunanu swala ukaacha, basi qala rabbu azza wa jalla, atasema Allah, undhuru hal liabdi min tatawwu'in, hebu angalieni kwamba mja wangu hana suna zake huko, hana swala zake nyingine za suna. Fayukammila biha man taqasa min faridatihi, akakamilisha kile kilichopungua katika faradhi yake. Thumma yakunu sairu Amalihi ala hadha, kisha matendo yake yote yatakuwa kwa mfumo huu, yani kinaangaliwa baada ya swala, matendo hayo mengine basi yanaenda kwa mfumo huu. Kama kuna sehemu katika swala imepungua, basi yanachukuliwa matendo mengine yanakamilisha katika swala, na kama swala hakuna, basi na hayo mengine yote ni vumbi lenye kutimka. Warawa al-Bukhari wa Muslim rahimahumullahu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, pia amepokea al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim, Allah wawe radhi, qala, akasema nani? Hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, akasema inna rajulan asaba min imra'a qublatan faata an-nabiyya alayhi salatu wassalam fa anzala Allahu wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yudhhibna as-sayyiati dhalika dhikra lidh-dhakirin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa mara nyingine ya pili. Imamu Muslim amepokea hadithi kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema as-salawatul khamsu, swala tano anazoziswali mtu, kisha waljumuatu ila aljumaa, na Ijumaa mpaka Ijumaa, kafaratun lima bainahunna, ni kifutio cha yale yanayopatikana baina yake. Yaani ukiswali swala tano, ukaswali mfano alfajiri, hii alfajiri inakuwa ni kifutio cha madhambi utakayafanya hapa katikati mpaka inaingia swala ya adhuhuri. Na ukiswali adhuhuri, adhuhuri inakuwa ni kifutio cha makosa na madhambi utakayoyafanya kati ya adhuhuri mpaka unaingia muda wa alasiri. Na Ijumaa mpaka Ijumaa inakuwa ni kafara, ni kifutio cha madhambi utakayofanya ndani ya wiki mpaka Ijumaa nyingine inakufikia. Lakini muda ya kuwa mtu atajiepusha na madhambi makubwa, yani muda ya kuwa mtu hakufanya kufru wala hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ishara na ni dalili juu ya fadhila zinazopatikana katika ibada ya swala. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Imam Muslim kutoka kwa Uthmani ibn Affan radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, Uthmani anasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ma min imri'in muslimin, hakuna mtu yoyote Muislamu, tahdhuruhu salatu maktuba, inamfikia yeye swala ya faradhi, fayuhsinu wudhuaha, akaufanya vizuri udhu wake, wa khushuaha, na akafanya vizuri unyenyekevu wake katika swala, wa rukuaha, na akazifanya vizuri rukuu zake, illa kanat kaffara lima qablaha min adh-dhunubi, isipokuwa swala hiyo itakuwa ni kifutio cha yale yaliyokuwa kabla yake katika madhambi. Ma lam tu'ta kabira, muda ya kuwa hakufanya mwenye swala hiyo madhambi makubwa. Wadhalika dahru kulluhu, na hali hiyo ndiyo hali ya mwaka mzima. Yani mwaka mzima ikiwa wewe unaswali, basi ujue kwamba ni kafara ya madhambi yako yaliyotangulia, ni ufutio wa madhambi yako yaliyotangulia. Hizi zote ndugu zangu ni ishara zinazoonesha juu ya fadhila zinazopatikana katika swala. Ndugu zangu katika imani, mambo ya kuzungumza ni mengi, lakini ndugu zangu katika imani, pia ifahamike kwamba jambo la kuacha swala ni jambo baya mno. Miongoni mwa mambo yanayopatikana katika kuiacha swala, kwa yule mwenye kuacha swala yatakiwa afahamu mambo yanayokuja. Awaluha, jambo la kwanza linalopatikana kwa mtu anayeacha swala, annahu la yasihu an yuzawaja, mtu ambaye ni tariku swala haifai kwake yeye kuozeshwa mwanamke. Fa in zuwija wa huwa la yusallu fannikahu batilun, na kama ikatokea mtu haswali swala tano lakini akaozeshwa mwanamke, basi ifahamike kwamba ndoa yake ni batil, hana ndoa. Kinachoendelea wakati huo itakuwa ni uzinifu. Wala tahillu lahu zauja, wala mwanamke huyo si halali kwake yeye. Liqaulihi subhanahu wa ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema, fa in alimtumuhunna mu'minati, na ikiwa mnajua kwamba wao ni waumini, fala tarji'uhunna ila alkuffari, basi msiwarejeshe kwa makafiri. La hunna hillu lahum, kwani wanawake hao si halali kwa wao, si halali kwa makafiri. Wala hum yahilluna lahunna, wala makafiri si halali kwa wanawake Waislamu. Isma ya man taj'alu almala waljamala walhasaba wannasaba arrukna al'azam, sikiliza ewe ndugu yangu unayeifanya mali na uzuri na nasabu na ukoo kwamba ndio nguzo kubwa kabisa na kwamba ndiyo jambo la kwanza unalolitanguliza kwa binti yako. Kuna watu katika sisi, basi yeye anaangalia mali ya mtu, anaangalia ukoo wa mtu, anaangalia cheo cha mtu. Hili ndilo analifanya kwamba ndio nguzo kubwa katika kumwozesha binti yake. Lakini mbaya zaidi, anaponasihiwa anasema sayahdihi Llahu, bwana Mwenyezi Mungu atamuongoza bwana. Kweli jamaa haswali, mimi nakubali kwamba mkoo wangu haswali, lakini bwana tumuombee dua, Mwenyezi Mungu atamuongoza. Kwa sababu gani? Anachokiangalia yeye kwake ni mali. Ndugu zangu katika imani, ufahamu ya kwamba ndoa hiyo haiswihi, ndoa hiyo ni batil. Jambo la pili, kwa sababu muda umeenda, annahu idha taraka as-sala ba'da an aqada lahu fa inna nikahahu yanfasikh. Mtu ikiwa anaswali halafu akaacha kuswali, wakati huo tayari kaozeshwa binti wa watu, afahamu ya kwamba ndoa hiyo imevunjika. Wala tahillu lahu zauja, mwanamke yule si halali kwake yeye, kwa mnasaba wa aya iliyotangulia. Jambo la tatu, annahu man dhabaha wa huwa la yusalli fa inna dhabihatahu la tu'kalu, akichinja kichinjwa chake mtu asiyeswali, basi ifahamike kwamba kichinjwa chake si halali, hakifai kula. Walau dhabaha alyahudi au nasrani, na lau atachinja myahudi au mnaswara, fa inna dhabihatahu tu'kal, kichinjwa chake kinafaa kula. Yani akichinja muislamu asiyeswali kichinjwa chake ni haramu kula, lakini akichinja myahudi au mnaswara kichinjwa chake ni halali kula. Fatakunu dhabiha hadha alladhi la yusalli waliyadhu billahi, kinakuwa kichinjwa cha mtu asiyeswali ni kibaya mno kuliko kichinjwa alichokichinja Yahudi na Mnaswara. Jambo lingine, man taraka salata fa innahu la yahillu lahu an yadkhula Makka, mtu ambaye haswali, yani anayeacha swala, si halali kwake yeye kuingia katika mji wa Maka au Hududa haramiha, au kuingia katika mipaka ya haramu ya Maka au Madina. Liqaulihi subhanahu wa ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi walioamini, innamal mushrikuna najasun, si vinginevyo hakika washirikina ni najisi. Fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amihim hadha, wasiukurubie msikiti mtakatifu baada ya mwaka wa huu. Wa in khiftum ailatan, na kama mtaogopea ufakiri, fasawfa yughnikumullahu min fadlihi, basi atakutoshelezeni Allah kutokana na fadhila zake, Allah atakutajirisheni. Maana kuna watu wakati mwingine wamkuta ameajiriwa kwenye kabiashara ka mtu, sasa hata wakati wa swala anakatazwa pia kwenda kuswali. Kwa sababu gani? Nikienda kuswali nitanyang'anywa kibarua. Basi Allah anasema kwamba wa in khiftum ailatan, kama mtaogopea ufakiri, basi fasawfa yughnikumullahu min fadli, Allah atakutajirisheni kwa fadhila zake inshaa, akitaka. Inna Allaha alimun hakimun, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye ilmu na kisha Allah ni mwenye hikma. Khamisan, jambo lingine, annahu law mata ahadu aqarib, lau atakufa mmoja katika watu wake wa karibu, yani watu wa karibu wa huyu mtu asiyeswali, fala haqqa lahu fil mirathi, basi huyu atakuwa hana haki katika mirathi. Yani amekufa baba, ameacha kijana wake haswali, ifahamike kwamba huyu kijana hana haki katika mirathi, hapaswi kurithi chochote. Kwa sababu gani? La yarithu almuslima alkafiru, Muislamu harithiwi ni kafiri, wala kafiri harithiwi ni Muislamu. Ndugu zangu katika imani, man mata wa huwa la yusalli fala yahillu lana an naghsilahu, atakayekufa katika sisi hali ya kuwa haswali, basi ni haramu kwetu sisi kumwosha. Wa an nukaffinahu, na ni haramu kwetu sisi kumvisha sanda. Bal nahfiru lahu hufra, bali yatakiwa tumchimbie shimo kisha tukamfukie, sio kumzika. Kuna tofauti ya kumzika na kumfukia, maana haitakani aoshwe wala haitakikani avishwe sanda wala haitakikani aswaliwe. Kwa hiyo vile vile anachukuliwa yeye mzima mzima na nguo zake za kawaida anafukiwa. Pia annahu yuhsharu yawma alqiyamati ma'a firauna wa Hamana wa Qaruna, atafufuliwa siku ya Kiyama pamoja na Firauna na Hamana na Qarun wa Ubay ibn Khalafi. Wala yahillu li ahadin min ahlihi an yad'u lahu birrahma wal maghfira, wala haitakikani kwa mtu yoyote, si mwanaye, si jirani yake, si ndugu yake, si baba yake, kumwombea dua wala kumwombea maghfira, liannahu kafirun, kwa sababu yeye ni kafiri, la yastahiquha, hastahiki kuombewa dua. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah, ma kana linnabii walladhina amanu, si halali kwa mtume wala wale walioamini, an yastaghfiru lilmushrikina, kuwaombea istighfari, msamaha washirikina, walau kanu ulil qurba, hata kama ni watu wa karibu, min ba'di ma tabayyana lahum, baada ya kubainika kwao wao, annahum ashabul jahim, kwamba wao ni watu wa motoni. Ndugu zangu katika imani, hadha huwa hukmu dini fi tariki sala, hii ndio hukumu ya dini kwa mtu mwenye kuacha swala na mengineyo ambayo yanapaswa kufanywa kwa yule mtu ambaye anaacha swala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa aqimis salah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا